Mtazamaji, katika taarifa ambayo imewavunja moyo madereva hapa jijini ni kwamba mahakama imeunga mkono nyongeza ya ada ya kuegesha magari katika kaunti ya Nairobi kutoka shilingi 140 hadi shilingi 300. Ni uamuzi uliotolewa hii leo baada ya wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma kupeleka kesi mahakamani kupinga hatua hiyo, wakisema ni kinyume cha sheria kwa serikali ya kaunti kuafikia uamuzi huo bila kuwahusisha wananchi. Ni taarifa aliyofuatilia Franco Teno.
Wamiliki wa magari katika kaunti ya Nairobi hawana budi kufuata agizo la mahakama kwamba sasa hakuna mjadala juu ya ada ya uegeshaji wa magari katikati ya jiji la Nairobi. Jaji Isaac Lenaola alitoa uamuzi huo wa kukubaliana na serikali ya kaunti ya Nairobi kwamba ada hizo zipandishwe hadi shilingi 300. Hii ni baada ya mahakama kung'amua kwamba kinyume cha madai kwamba mchakato huu haukufuata maoni ya wadau mbalimbali, baraza la kaunti ya Nairobi liliwahusisha wawakilishi wa viwanda, mashirika yasiyo ya serikali, vyombo vya habari na balozi zilizoko humu nchini. Jaji huyo alisema kwamba mahakama haiwezi kuielekeza serikali ya kaunti jinsi ya kuongeza mapato yake na hivyo kuamuru kwamba ada hizo sharti zilipwe kama ilivyopangwa na baraza la kaunti ya Nairobi.
You can imagine how much I'm spending on a petrol. Then after that, you are being charged 300 shillings instead of 150 or 140. It's terrible.
Kwa sisi watu wa taxi tutakuwa tumeumia sana, sababu tunalipa bylaws, ile license ya kufanya kazi, alafu tena tunalipa parking.
Private parking haina shida kushinda hii parking za kanjo, sababu hazipatikanangi, ni shida, wanaongeza na hakuna parking.
Ni kesi iliyowasilishwa na wamiliki 26 wa magari ya uchukuzi wa umma waliodai kwamba maoni ya umma hayakufuatwa kwenye kufikia uamuzi huo. Hatua hiyo inakisiwa kuwa mbinu ya kupunguza idadi ya magari yanayoleta msongamano katikati ya jiji. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.